Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe Mungu. Katikati ya miungu sijaona aliye kama wewe. Nimetembea huku na kule kutafuta, mimi sijaona. Katikati ya miungu sijaona kama wewe. Nimezunguka kote kutafuta, mimi sijaona. Nimetembea kote sijaona. Ongeza sauti. Sema Bwana, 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 Bwana. Ongeza sauti. Bwana, Bwana, Bwana. Mkono mmoja juu namna hiyo, mkono mmoja juu. Tunaenda wote hivi. 1, 2, 3, 4. Ulisikia vigelegele kwa Yesu. Tunasema ni Bwana wa Bwana, yeye anastahili sifa na kuabudiwa. Haleluya. Tunakiri tena kwa sauti zetu, tumwambie yeye ni Bwana wa Bwana, hakuna aliye kama yeye. Sema Bwana, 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 Bwana. Tunasema yeah. Wote nataka twende wote namna hiyo. Twende. Tunacheza. 1, 2, 3. Sasa nataka ugonge na jirani yako, unagonga na jirani yako hapo ulipo naye. Kama unaweza kutembea, unaweza kutembea hapo ulipo. Yesu wa baraka, wa baraka. Pale hapo. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Mangapi amekutendea dadio? Kama ni mali kakupa, afya nzuri kakujalia tena teleo. Kwa nini usimjengee nyumba nzuri ya ibada baba? Kwa nini usimjengee pazuri patakatifu pake? Shughuli ya kuhusu wewe na sisi.
Maana kama nia ipo kubarikiwa, kwa kadiri alivyo navyo mtu mwenyewe. Maana kama nia ipo
Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana u uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amin. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Habakuki mlango wa pili na ule mstari wa pili unaosema: Bwana akanijibu akasema, iandike njonzi ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mpendwa, ninaomba washarika mkae. Mpendwa Mr. Geoffrey Kitundu, tangu nimekufahamu sasa takriban miaka 10, umeonyesha una nguvu ya maono katika dayosisi yetu mkoani Mara. Ninakumbuka tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2015 nilipata ushiriki mwaliko wa mjumuiko wa kifamilia kule Singida Kiomboi Kinambeu, ambayo ilikuwa ni gathering, ilikuwa ni kitu cha pekee pamoja na ujenzi wa nyumba ya familia, lakini mlitenga chumba cha kufanyia sala, prayer room. Ndoto zile yalikuwa ni maono ya kimungu. Ni wachache nami nikiwemo ambao wanajenga nyumba na kuweka chumba cha kuabudia. Lakini kitendo cha kumwalika askofu ni uthubutu mkubwa. Wengi hawafanyi hivyo kulingana na nafasi zetu. Pale nilianza kuona nguvu ya maono yaliyokuwa ndani yako, ni kuwakusanya ndugu kutoka pande zote kwa ajili ya jumuiko la kifamilia na wakafika, ni kitendo cha kijasiri sana. Lakini pia nilijifunza mambo mengi kwamba baba yako alikuwa mwinjilisti na wewe ulikuwa ni mbeba mikoba, na yale maeneo yote tuliyotembelea kama sehemu ya historia ya mzee aliyokuwa akifanya kazi ya uinjilisti. Nilijifunza vitu vingi kutoka kwako. Nami napenda tu kuanzia hapo kuiasa jumuiya hii iliyofika hapa kwa ajili ya shughuli ya birthday ya Mr. Kitundu kuwa wote hapa tunayo maono, lakini yanaishia hewani kwa sababu ya kutoandika. Habakuki anatukumbusha iandike njonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Kwa nini lazima kuandika? Kumbuka, jambo lolote muhimu na linalohitaji umakini mkubwa huwa linaandikwa. Iwe ni kuuziana gari, kuuziana kiwanja, iwe ni mikataba ya serikali, lazima huandikwa. Na Mungu alitaka Habakuki pia aandike njonzi au maono. Unapoandika unakuwa umeweka dhamira, commitment kwenye hayo maono. Sijafahamu maono yale kama uliandika Mr. Kitundu au la, lakini kila jambo mwisho linahitaji tathmini. Maono yana nguvu ya kuvunja ngome zifuatazo: kukata tamaa. Mwenye maono hakati tamaa. Kuzuiwa.
Mwenye maono hazuiriki kusalitiwa. Mwenye maono kutoungwa mkono. Mwenye maono husonga mbele kwa wakati huo, maana kwa uhakika atakuja kueleweka mbele ya safari. Maadui. Mwenye maono hatishiki na maadui, maana ana uhakika atawashinda wote baada ya kitambo kidogo. Kudharauliwa. Mwenye maono haimpi shida kudharauliwa, maana ana uhakika siku moja kila mtu atamheshimu. Kutengwa. Mwenye maono haimpi shida kutengwa, maana ana uhakika siku moja waliomtenga watakuja kuomba msamaha. Kuchukiwa. Mwenye maono hatishiki na kuchukiwa, maana ana uhakika siku moja waliomchukia wote watampenda. Mwaka 2014, Mr. Kitundu, nakumbuka nilipata mwaliko wa uzinduzi wa huduma ya udiakonia. Ilikuwa ni tarehe 27 Julai mwaka 2014, ambapo watoto yatima 24, wajane 22, wasiojiweza 23 walipatiwa huduma na kufungua ofisi ya muda kwa ajili ya kuanza shughuli ya udiakonia katika mtaa wa Bwitengi. Nimemwona mchungaji, nimeona mwinjilisti wa Mgumu. Sijui bado hiyo ipo, naomba usimame useme tu kama ipo au haipo, mlizima maono. Amina. Amina, mbarikiwe sana. Na hapo pia niliendelea kujua kwamba wewe ulikuwa mkurugenzi mkuu katika uendeshaji wa huduma ile. Ulikuwa wewe Mr. Kitundu. Kazi ile ilikuwa baraka kubwa, sio katika usharika wa Mgumu tu, bali mliweza kufika jimbo la Musoma, usharika wa Musoma, Nyasho na hata Roman Catholic Jipe Moyo, kituo cha kulelea watoto waishio mazingira magumu na usharika wa Mwisenge. Hayo ni maono makubwa katika dayosisi yetu, japokuwa ninakiri wazi, yawezekana kama sio sisi na mimi nikiwemo viongozi, basi sharika ulizopita hawajapokea kwa msukumo wa kujifunza nini kifanyike baada ya hapo, lakini ulionyesha njia nini cha kufanya kama kanisa. Jamani, hata makofi au mna wivu? Ninachoamini Mr. Kitundu, maono yanahitaji uvumilivu. Endelea kuamini katika unachokitarajia, endelea kusimamia unachokiamini hata kikichelewa, lakini bila kuahirisha malengo yaliyopo katika familia. Maana maono huwa hayasemi uongo, yakikawia yangojee. Ndivyo Mungu alivyomwambia Habakuki kuwa maono hayana budi kutokea, hayana budi kuja tena, hayatakawia. Umekuwa miongoni mwa waanzilishi wa harambee ya ujenzi wa kanisa kuu kule Cathedral. Haikuwa kazi rahisi. Waswahili walisema mwanzo mgumu, lakini katika kazi ile leo tunasemea kuandaa harambee kwa ajili ya kuweka paa. Hapa nitaomba Mr. Gadi Kivuyo asimame, na kama nitakuwa nimesema uongo ashuhudie Baba Askofu hili ulilosema. Amina. Kwa ajili ya kuweka paa. Umeshiriki kama mgeni rasmi, lakini pia uliwahi kushiriki kama mshereheshaji MC. Mr. Kitundu Geoffrey, maono yako yanatakiwa kujibu maswali yafuatayo. Unaweza kuyajibu katika mwendelezo wa maisha ya kila siku, sio lazima kuyajibu leo. Maswali yenyewe ni haya yafuatayo. Lakini ninaposema Mr. Kitundu kwa sababu ya hili jambo, lakini na wewe mwenyewe mtu yeyote uliyoko hapo unaweza ukajiuliza katika maswali haya. Wewe ni nani leo? Unataka kuwa nani miaka michache inayokuja? Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa kufanya lini? Unatakiwa ufanye wapi?
Unatakiwa ufanye na nani? Unatakiwa ufanye kwa nini? Matokeo ya unachokifanya yatakuwa ni yapi? Unatarajia nini? Lakini pamoja na karama zingine nyingi alizokupa, mojawapo ni kuweka mistari ya Biblia moyoni, sio kichwani. Umekuwa mahiri wa kuhubiri na kusoma mistari ya Biblia kutoka moyoni. Ni kipaji cha pekee sana. Ni wachache sana ambao Mungu amewapa kipaji hicho, hata mimi hakunipa. Bwana amekupa ili uhutubu na watu waokolewe. Katika hayo pia tambua kuwa maono yako yatasukuma utendaji, yataachilia shauku, yatazaa mikakati, yatazaa mipango, yataleta malengo, yatasababisha uwajibikaji. Maono hayatalazimisha ubora wa utendaji wa haraka. Maono yatakupa moyo wa kuendelea. Mr. Geoffrey Kitundu, kizazi kipya kina msemo usemayo, yajayo yanafurahisha. Fahamu kuwa watu wapende wasipende, na hawalazimishi sana wapende, bali wawe na maswali ya kujenga ufahamu. Lakini tambua kuwa maono yako yatakutambulisha. Maono yako yatakuwekea viwango vya maisha. Maono yako yataamua mfumo wa maisha yako. Maono yako yatakupa kibali. Maono yako yatainua maadui. Maono yako yatakupa msimamo wa kimaisha. Mungu ameendelea kukutumia alivyokuleta Bunda. Tumeona mabadiliko ya huduma yako ya kazi Bwana kupitia vijana wa Praise Team. Leo wamelala sana, hata hawapigi makofi. Na shughuli zingine za utume. Kanisa limechangamka. Hivi ni vipawa Mungu alivyokupa ili uweze kuwa sehemu ya waaminio. Bwana akubariki sana kupitia hafla hii. Ninawaomba halmashauri ya usharika kupitia Geoffrey Kitundu kuunda kamati ya mawasiliano na mahusiano ili muweze kufanya kazi pamoja na mtumishi Geoffrey Kitundu kwa kasi na ufanisi zaidi. Adui mkubwa wa maono, adui mkubwa wa maono ni macho yako, yangu, ya nyama na damu. Macho yako ya nyama na damu yanakuonyesha vitu vya leo vinavyoweza kukukatisha tamaa. Macho yako yanakuonyesha ugumu uliopo leo. Macho yako yanakuonyesha njia za mkato ambazo hazikupeleki mahali palipokusudiwa. Macho yako ya damu na nyama yanakuonyesha vizuizi na pingamizi nyingi. Na katika haya uepukane nayo, kwa sababu hayana msaada katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, Mithali 19 mstari wa 21 unasema, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza utakuta lile neno hila limetumika kama plan, yaani mipango, akiwa na maana ya kuwa kuna mipango mingi katika moyo wa mtu, lakini ni mpango wa Mungu pekee ndio utakaosimama. Kwa tafsiri nyepesi, anataka kutuambia mambo yafuatayo. Tusipoteze muda wa kupanga mipango yetu bila kumshirikisha Mungu, maana mwisho wa siku ni shauri lake, kusudi lake ndilo litakalosimama. Hivyo basi, kuona kwako kunatakiwa kuwa sawasawa na mpango wa Mungu. Mungu tayari anayo mipango yake kuhusu sisi. Anachotaka ni macho yetu kuweza kuona sawasawa na mipango yake. Mungu anataka tupange mipango kulingana na ndoto aliyoiweka ndani yetu, kulingana na maono aliyoyaachilia ndani yetu, na huku tukiwa na uhakika kuwa yupo pamoja nasi katika mipango yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mr. Kitundu, hafla hii watu hao waliofika hapa wamefika kwa heshima yako, lakini pia ni vizuri wapendwa, wakati mwingine kujikumbusha pale ulipo na pale unapokwenda. Mungu ametupa uwezo na karama mbalimbali kuzitumia, tuzitumie kwa manufaa ya watu wote na wala si kwa manufaa yetu binafsi. Mr. Kitundu angependa kutumia kwa nafsi yake binafsi, tusingeweza kuona leo tunapokusanyika mahali hapa. Lakini tumeona, ninakumbuka hata katika ujenzi wa kanisa hapa aliniambia ninasomba, nadhani amesomba kama tripu 10 za mawe kwa ajili ya kazi. Basi sasa Mr. Geoffrey Kitundu, yale yote ambayo Bwana anakuongoza kufanya katika dayosisi mkoani Mara kwa maslahi mapana ya kanisa, tunakukaribisha pamoja na wote wenye mapenzi mema. Mmeanza kazi kubwa hapa Bunda ya ujenzi wa jengo la kuabudia. Nafahamu shetani yupo kazini, msiogope. Nakumbuka nilipokuwa hapa kama mchungaji wa usharika, kijiofisi hicho tu, lakini shetani alijiinua. Mpaka nimeondoka bado anajiinua tu. Jengo hili limejengwa hapa la dini, jengo halina ramani, lakini nikashangaa tena nikaja kukuta kuna majengo huko. Je, haya yana ramani? Na vitu vingi. Kwa hiyo kukatishwa tamaa kupo, kusemwa vibaya kupo, lakini usitoke kwenye target. Ninafahamu pia pale Cathedral katika ujenzi wa kanisa yamesemwa mengi sana, lakini ninamshukuru sana Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu Gadi Kivuyo, kila aliposimama alisema tutatoka, na kwa kweli tutatoka, tutafika. Ndiyo mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu hauahirishwi. Mpango wa Mungu uko kazini siku zote. Msiogope, kwa sababu hapa tunazo falme mbili duniani, la Mungu na shetani. Kwa hiyo shetani napo anapokuwa kazini, sisi tuendelee kupiga magoti na kumuomba ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Wakati uliokubalika na Bwana ni sasa. Nakumbuka tulifanya uzinduzi mdogo na watu walijitoa sana katika kuchangia. Ninaamini baada ya miaka 3 ijayo kanisa hili litakuwa limekamilika. Isaya 41 mstari wa 10 anasema, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume na haki yangu. Bwana awe pamoja nawe tangu sasa na hata milele. Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.